Miradi ambayo inatekelezwa kwa mwaka huu 2019 2020, mingi tumekuwa tukishirikiana na wakuu wa idara mbalimbali, lakini kuna, sijui nisemeje, mkatibu wa mawasiliano unaishia katikati. Kwa sababu gani? Nimesikia hata hapa madiwani wanahoji wao hawajapewa taarifa kuhusiana na miradi ambayo inatekelezwa kule kwao. Kwa mfano barabara, kuna watu wanahoji. Tulizungumza hapo awali, nilikuwa nimezungumza, je, taarifa hizi za miradi inayotekelezwa kwenye kata mbalimbali, je, kwenye zile mbao za matangazo ya ofisi za kata zetu, miradi hiyo imeainishwa? Na kama imeainishwa, je, inaonyesha thamani ya ile miradi na inatekelezwa kwa muda gani, ili wananchi waweze kuhoji, ili madiwani waweze kuhoji. Na ndio maana mnasikia kuna watu wanahoji humu, ni kwa sababu taarifa hizo hazipo. Lakini hata kama taarifa hizo hazipo, sisi kama viongozi maeneo yetu, katika maeneo yetu, je, tumefanya jitihada gani kuweza kufahamu miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yetu? Hebu tujaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa mfano, kuna miradi ya reli ilikuwa inatekelezwa maeneo ya Chanika huku, Runyaga, Bugene huku, Ruzinga, kuna huku Kayanga vijijini. Kuna watu walienda wakakatiwa migomba yao, na walipoenda kuhoji walielezwa kwamba WDC zilikaa ya uchaguzi kwamba ndio umekaribia. Hapana, tufanye kwa miongozo ya nchi inavyoelekeza. Vile vile kwa wale ambao wanategemea kufanya nini, kugombea, kama wewe ni kiongozi unajiamini, una sifa, ikifika wakati chukua fomu, fuata taratibu, usianze kwenda sasa hivi chini chini, utajiharibia, kwa sababu ukishajiharibia njia, baadaye watu hawatakuamini tena. Kwa hiyo tufuate nini? Taratibu.